Na tusalie Tanzania, kuna suala la maombi katika maeneo ya ibada limepewa kipaumbele na shughuli katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam hazitasitishwa sawa na maeneo mengine nchini humo. Hata hivyo, kuna baadhi ya wale ambao wameamua kufunga maeneo ya ibada, na sasa hivi tunaungana na mmoja wa viongozi hao, Sheikh Abdul Rahman Sharif Al-Habshi, ambaye ni imam wa msikiti wa Jibril visiwani Zanzibar. Sheikh Sharif, kwa nini umeamua kufunga msikiti?
Bismillahirrahmanirrahim. Tumeamua kwa kufunga msikiti kwa sababu ya tahadhari ambayo kwamba tunachukua ili waumini wetu wasije wakapata madhara na kupata matatizo katika mkusanyiko uliokuwa ndani ya msikiti.
Na dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu wakati kama huu kukiwa na janga?
Dini ya Kiislamu imeweka mambo yote sawa kabisa, mambo yote yako wazi kabisa, kwa sababu dini ya Islam kuna katika maqasid shariati alislamia, moja ni hifdhu nufus anil akhtar wal adrar. Kwa hiyo moja katika maqasid ya kisheria ni kuihifadhi nafsi kutokana na madhara yoyote au kutokana na hatari yoyote ambayo kwamba iko mbele yake. Kwa na hilo ni moja katika jambo lilotupelekea na sisi kufunga misikiti kwa kuhifadhi nafsi za waumini wetu.
Na kuna njia mbadala hasa wakati huu ambapo tunafahamu Waislamu wana swala za usiku?
Naam, tumetoa tanbihi kwa sababu swala za usiku na swala za jamaa na swala nyingine watu wasali majumbani. Tuyafanye majumba yetu hasa yawe na nuru. Baada ya kwa majumba yetu yamekuwa ni kiza, sasa tupelekeni wapeleke katika majumba yetu sala zisaliwe kwa jamaa, watu wafanye adhkari, wafanye vitu vingi ambavyo kwamba vinafanywa ambavyo katika ilikuwa vikifanya misikitini, sasa watu wafanye katika majumba yao. Na hilo tumelitolea tanbihi katika msikiti wetu kuambia watu kuwa kufunga misikiti sio kwamba tena ndo ibada nyumbani zisiendelee.
Kwa hivyo hamna tatizo mtu akiswali nyumbani?
Hakuna tatizo kwa sababu ya madhara ambayo kwamba yametokezea. Hakuna matatizo mtu akiswali nyumbani, akiswali dukani, akiswali pahala mwenyewe anapaona hapa pako sawa kabisa, hapana tatizo lolote.
Huyu ni Sheikh Sharif akituzungumza kutoka Zanzibar. Asante sana Sheikh Sharif. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena na tunasalia hapo hapo Tanzania ambapo sio wote waliofunga maeneo ya ibada kama alivyoelezea askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba nchini Tanzania, Mahashamu Method Kilaini.
Sisi kama kanisa, kama watu bado wako mitaani, kama watu bado wanakwenda kanisa, hatuwezi kufunga kwa sababu katika kimbia kimbia yao, katika shida zao, katika masumbuko yao, kimbilio lao kubwa linalowapa tumaini na linalowapa imani ni kanisa, ambapo wanakuja kwa Mungu na kuweza kufanya maombi yao na kuombewa pamoja. Lakini hata hivyo tunashika na tunafanya tahadhari nyingi sana kiasi kwamba kanisa inakuwa mahala ambapo kuambukizwa ni kidogo zaidi kuliko hata sehemu nyingine wanapokwenda sokoni, wanapokwenda kazini. Katika makanisa tunahakikisha wanaketi hivyo, kuna zaidi ya mita 1.5 na mita 2 kati ya mmoja na mwingine.
Na tunaungana pia na askofu mwingine ambaye yeye amefunga maeneo ya ibada kama njia ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona, na ni Askofu Benson Bagonza wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe. Karibu askofu, kwa nini ukafanya maamuzi ya kufunga kanisa?
Oh, asante sana. Sisi tumefanya tathmini ya kutosha na tukaona kwamba mikusanyiko yetu katika ibada siyo salama. Tunafanya kazi maeneo ya vijijini ambako kiwango cha elimu na kiwango cha usafi si vya kutosha sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tusitumie kanisa kama eneo ambalo linaweza kutumika kueneza virusi hivi. Tukaamua si kufunga kanisa, na tofautiana na wanaosema kufunga kanisa. Hatujafunga kanisa, tumefunga mikusanyiko ya ibada ili tuweze kujipanga vizuri kuhakikisha kabla hawajarejea mambo yote yawe katika hali nzuri.
Naam, waumini wamezoea kuja kanisani, mbali na maombi kuna kujuliana hali na kujumuika. Kuna njia mbadala sasa?
Njia mbadala ya kiibada ipo, tumeiweka. Tutatumia wiki 4 kutoa elimu kupitia redio tatu za jamii. Tutafanya ibada mara mbili kwa wiki, kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumapili tutafanya ibada. Na kwa hiyo namna ya kuwasiliana na waumini wetu imewekwa tayari na kikosi kazi kiko kazini kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.
Naam, na kuna wengine wanadhana kuwa maombi hayafiki kwa haraka tofauti na maeneo yaliyotengwa ibada. Una ushauri gani?
Mimi kimsingi nasema kabla hata hatujafikia kufunga mikusanyiko, tulikwisha sitisha utoaji wa sakramenti, tukasitisha jumuiya, tukasitisha kwaya, tukasitisha kipaimara na shule za Jumapili za watoto. Sasa ukiangalia hiyo mikusanyiko ni midogo kuliko hata ile ya kiibada. Sasa kama unaona hatari katika makusanyiko madogo ya kijumuiya, kwa nini usione hatari katika kusanyiko kubwa la kiibada ndani ya jengo? Ndio maana tumeamua sisi kusitisha ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka taratibu zinazoeleweka zilizo salama kwa waumini wetu.
Na unasemaje kuhusu wale ambao wameamua kuendelea kufungua kanisa zao?
Tuko vitani, kwa hiyo hatung'ang'anii habari za usahihi. Wanaofikiri wako sahihi waendelee, sisi tunaona sio sahihi, tumepumzisha kwa wiki 4 ili tujipange vizuri. Usahihi hautusaidii hapa.
Naam. Asante sana Askofu Benson ambaye naambiwa kwamba kuna swali lingine tunaweza kuuliza. Je, dini yako inasema kitu haswa kuhusu wakati kama huu wa janga?
Dini yangu inasema wakati wa hatari kama huu, na kanisa limepita katika vipindi vingi vya hatari, mambo mengi hubadilika. Kanisa lilipoteswa na waumini wake kuanza kuuawa, walikimbilia mapangoni. Kanisa lilipopigwa marufuku wakati wa ukomunisti huko Russia na nchi nyingine, watu walianza kusali nyumbani. Na kanisa kwa kawaida linasali linaanzia nyumbani. Maisha ya sala na toba yanaanzia nyumbani kabla ya jamia kwenye jengo kubwa kule kwenye kanisa.
Na kuna wengine pengine wanasema wale ambao wameamua kuendelea kufungua kanisa zao ni kwamba pengine wao wanataka kuendelea kupokea sadaka, fungu la kumi. Unaonaje?
Sisi hilo hatukuliangalia. Tunaamini wale waumini wanaolipenda kanisa lao wanajua kwamba linahitaji fedha, watatafuta njia ya kupatia fedha kanisa kuliko kuendelea kuwakusanya ndani ya jengo katika hali hatarishi kwa kisingizio cha kukusanya sadaka. Sisi sio kusudi letu, sadaka sio kusudi letu.
Na mna ushauri gani kwa serikali hasa wakati huu? Tunajua watu wengi wanaathirika, watu hawana chakula, watu wamepoteza makazi. Pengine mna ushauri gani kwa serikali jinsi ya kuwakinga watu?
Sisi ushauri wetu kwa serikali, na tunausema kwa uangalifu mkubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana, virusi hivi vinaenea. Mwezi mmoja uliopita tulikuwa na mgonjwa mmoja kule Arusha. Sasa hivi ni karibu mikoa 14 mpaka 17 tayari imepokea wagonjwa. Kutoka mgonjwa mmoja mpaka 284 ni watu wengi. Na mimi kwangu hata mtu mmoja ni wengi sana.
Naam, asante sana. Pole askofu kukatisha, muda wetu ni kama umetupa kisogo. Ni hayo tu, kwa heri kwa sasa.